Kabla hujaanza kumtaka Mungu, Mungu anataka naye akuone unampenda, kwa sababu unapomtaka Mungu, yeye siku nyingi alishakutaka wewe, na ndio maana ukaumbwa ukazaliwa. Na yeye akikuona na wewe umeanzisha mpango wa kumtaka yeye, yeye atakufanya kukukaribisha uingie kwenye ufalme wake kikamilifu, ingawa ufalme wake uko ndani yako, lakini hauwezi kusaidia endapo kama hujakaa ndani ya huo. Mungu tunamsikia na kuyaona matendo yake na nguvu zake, lakini kutoa nafasi ya kumfanya afanyike kama ambavyo utakuwa ukitembea unajihisi kabisa una kitu fulani ndani yako kinachotokana na Mungu, ni mpango mwingine wa utaratibu sawasawa unavyokuwa umeamua. Anasema, tazama niko mlangoni napiga hodi, lakini ni ngumu kujua kama yuko mlangoni anapiga hodi. Ikumbukwe Mungu sio kwamba anataka muda wote kusikia unaongeaongea kuhusu unamtaka yeye. Yeye anataka uweke udhihirisho wa kweli ulio na uhalisi. Hata usipoongea naye masaa 6 yakipita, bado anajua kabisa kama una ukweli, anajua kabisa unampenda, anajua kuna muda utamtafuta, kwa sababu upendo sio masaa yote kwamba ndio mnazungumza mnaongea ndio inaonekana mmependana. Hapana, upendo ni kuwa na ukweli wa uhalisia katika kutenda na kutendewa, na kumaanisha kile ambacho kinaishi katikati ya hivyo vitu viwili. Ukumbuke Mungu hayumo kwenye mifumo yoyote ile ambayo ina uongo. Mungu yupo kwenye mifumo ya ukweli, na ndio maana ukimtaka Mungu, kimbizana na mambo yanayoweza kufanya uongee uongo, yaani ukajitenge ukaachane nayo, alafu kazingatie katika kweli ile kweli.